Vipi mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa kila video tunayokuletea hapa. Lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, ni kuombe tu hapo chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kujiunga pamoja nasi. Asante. Sasa leo nimekusogezea habari hii ili wajue kiundani wapinzani wa Simba katika hatua ya awali ya Klabu Bingwa Afrika kwa msimu 2019 2020. Twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Nezia Morris. Sasa ni kwamba hatua ya awali ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika inatarajiwa kuanza rasmi Agosti 9, 10, 11 kisha kurudiana mnamo Agosti 23, 24, 25. Klabu ya Simba itaanza kwa kumenyana na UD Songo kutokea Msumbiji. Timu hiyo kutoka Msumbiji haina rekodi ya kutisha kihivyo. So endapo Simba itakuwa makini, basi hakuna shaka itafanikiwa kuiondosha klabu hiyo kutokea Msumbiji. Sasa hii ndiyo UD Songo kwa ufupi tu kidogo. Msimu uliomalizika UD Songo ilitoa ubingwa wa Msumbiji kwa alama 58 ambapo ilicheza michezo 30, ikashinda michezo 17, ikatoa sare michezo 7 na kupoteza michezo 6. Katika michezo hiyo 30 ikafanikiwa kufunga mabao 38 na kufungwa mabao 26. Wakati huo kwa upande wa klabu ya Simba ilitoa ubingwa wa ligi kuu kwa alama 93 ambapo ilicheza michezo 38, ikashinda michezo 29, ikatoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu tu. Ikafanikiwa kufunga magoli 77 na kufungwa magoli 15. Hivyo unaweza kuona tofauti kati ya Simba na UD Songo kutokea Msumbiji. Katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika kwa msimu wa 2018 2019, UD Songo iliondoshwa na Nkana FC Red Devils katika raundi ya kwanza ya kufuzu makundi. Mechi ya kwanza iliyochezwa Msumbiji, UD Songo walipoteza mbele ya Nkana kwa bao 1-0. Mechi ya pili iliyopigwa Zambia, UD Songo walipoteza pia kwa kufungwa mabao 2-1. UD Songo wakaondoshwa rasmi kwa jumla ya magoli 3-1. Wakati katika michuano ya Klabu Bingwa kwa msimu wa 2018 2019 kwa upande wa Simba, yenyewe ilianza kumenyana na Mbabane Swallows kutokea Swaziland. Mchezo wa kwanza uliochezwa Dar es Salaam, Simba ilishinda 4-1. Mchezo wa pili uliochezwa Swaziland, Simba ilishinda 4 pia kwa bila. Unaweza kuona ni jinsi gani Simba walikuwa wamejipanga vizuri. Simba ikafanikiwa kutinga hatua inayofuata kwa kuiondosha Mbabane Swallows kwa jumla ya magoli 8-1. Raundi ya pili sasa na ya mwisho kuelekea makundi ya Klabu Bingwa Afrika, Simba ilicheza na Nkana. Mchezo wa kwanza Simba ilianzia ugenini, ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa mabao 2-1, lakini mchezo wa pili Simba ikafanikiwa kupindua meza kibabe na kutinga kwenye makundi ya Klabu Bingwa Afrika baada ya kuitungua Nkana mabao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nyumbani ni nyumbani tu siku zote. Simba ikiondosha Nkana kwa jumla ya magoli 4-3. Sasa endapo Simba itaitoa UD Songo, Simba itamenyana na Nyasa Big Bullets kutokea Malawi au FC Platinum kutokea Zimbabwe. Michezo ya raundi ya pili inatarajiwa kuchezwa kuanzia Septemba 13, 14, 15 kisha kurudiana tena Septemba 23, 24 na 25. Tusubiri tu.